Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya jinsi nilivyoishi chumba cha misukule. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar. Basi bwana, ilibidi nimuulize. Na ndipo hapo akanijibu kwa kuniambia kuwa kiumbe nilichokuwa nacho tumboni ndiyo deni alilokuwa kinidai kwa wakati huo. Kiukweli nilishangaa sana. Unashangaa nini? Aliniuliza huku akinikazia macho kwa ukali. Hakuna kitu, nilimjibu kwa sauti ya chini iliyojaa uoga. Sawa, halafu usije ukathubutu kumwambia mtu yeyote kuhusu hili. Sitomwambia mama. Na ukithubutu nadhani unajua ni kitu gani nitakachokufanyia. Ndiyo najua mama. Sawa, unaweza kuendelea na mambo yako, aliniambia, kisha nikaingia ndani ya chumba changu. Kiukweli maisha niliyokuwa nikiishi katika nyumba hiyo hayakufanana kabisa na maisha ya binadamu wengine walikuwa kiishi maisha yao yenye furaha na amani. Kuna usemi unaosema kuwa ni bora ukose pesa lakini sio furaha. Ukiwa na pesa halafu katika maisha yako ukakosa furaha, hapa pesa huonekana si kitu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wangu. Nilikuwa nafanya kazi nzuri ambapo kila ilipofika mwisho wa mwezi nilikuwa nikilipwa mshahara mzuri, lakini katika maisha yangu nilikosa furaha. Na yote hayo yalisababishwa na chumba nilichokipanga, ambacho ndicho kilichonikutanisha na maswahibu makubwa ambayo sikuwahi kuwaza hata siku moja kwamba yangeweza kunitokea katika maisha yangu. Basi bwana, siku ziliendelea kukatika. Miezi nayo ikazidi kusonga mbele. Kitu cha kushangaza, mimba niliyokuwa nayo haikuwa ikikua kama ilivyokuwa mimba zingine. Japokuwa tumboni nilihisi kabisa nimebeba kiumbe, lakini kwa taswira ya nje sikuonekana kama nilikuwa nina tumbo kubwa. Kiukweli hayo yalikuwa ni mauzauza mengine. Kwa wakati huo wazo lililonijia kichwani mwangu lilikuwa ni kwenda hospitali, lakini kabla sijaondoka kuelekea huko, ghafla mama mwenye nyumba wangu alinifuata na kunigairisha safari hiyo. Kwa nini? Nilimuuliza mama mwenye nyumba wangu. Nimekuambia usiende hospitali, alinijibu kwa sauti ya ukali. Sawa, nimekuelewa, nilimjibu huku nikimuogopa kama kawaida yangu. Mpaka kufikia hapo, msikilizaji, sikuwa na jinsi ya kufanya. Ilinibidi nikubali niendelee kuishi na mimba hiyo ya ajabu, huku nisijue ni kitu gani ambacho kingekwenda kunitokea huko mbeleni. Na baada ya kupita mwezi mmoja, ndipo hapo nilipochoka kuishi kama mtumwa katika nyumba hiyo. Nilipanga kutoroka. Sikuhofia kitu chochote kile ambacho kingeweza kunitokea. Na kama ni kufa ama kugeuzwa msukule, nilikuwa nipo tayari katika kipindi hicho. Lakini sio kuona nikiendelea kuishi kama mtumwa na mwisho wa siku nizae msukule. Nilipowaza kutoroka, pia niliwaza na kwenda hospitali kuitoa mimba hiyo kwa sababu sikuwa tayari kuzaa kiumbe cha ajabu. Siku hiyo nakumbuka niliondoka nyumbani vizuri kuelekea kazini, huku mpango wangu ukiwa kichwani mwangu. Jioni ya siku hiyo sikurudi nyumbani kama ilivyokuwa kawaida yangu. Isipokuwa nilienda nyumbani kwa Teresia, yule mfanyakazi mwenzangu. Nakumbuka nilimsimulia mkasa mzima ulionisibu, mpaka nikaamua kumwomba hifadhi ya kukaa nyumbani kwake kwa muda.
Pole sana Stella kwa changamoto ulizopitia, aliniambia Teresia. Nimeshapoa Teresia. Kwa hiyo usiniambie kuwa umepanga chumba cha misukule. Ndiyo hivyo shoga yangu, nilikuwa naishi nayo chumba kimoja. Yesu wangu. Unajua nilikuwa naishia kuisikiaga tu. Kumbe hayo mambo yapo kweli. Yapo Teresia, tena usiombe ya kukute kama ilionikuta mimi. Ama kweli na sitamani anikute kwa kweli. Maana nahisi ningekufa kabla siku zangu. Ndiyo hivyo shoga yangu. Kwa hiyo vipi kuhusu ndugu zako wanajua lakini? Ndugu zangu? Ndiyo ndugu zako. Ndugu zangu wapi hao? Yaani namaanisha wazazi wako. Wazazi wangu? Ndiyo. Ndiyo akina nani? Stella, hebu acha masiara yako bwana. Ina maana unataka kuniambia huwajui wazazi wako? Yaani umewasahau kabisa? Ndiyo, mbona siwajui? Huna ndugu? Sina. Hapa unaweza ukahisi labda nilikuwa nikifanya utani muda huo. Lakini huo ndio ulikuwa ukweli wenyewe. Nilikuwa nimewasahau ndugu zangu kwa wakati huo. Kama wazazi wangu ndio kabisa nilikuwa siwajui wala sikuwa na kumbukumbu yoyote kichwani mwangu. Japokuwa Teresia aliniuliza mara mbili mbili, huku akitaka kuhakikisha, lakini nilishindwa kukumbuka kama niliwahi kuwa na wazazi katika maisha yangu. Unajua Stella, unanishangaza sana. Kivipi? Unavyoniambia kwamba huwajui ndugu wala wazazi wako? Kweli siwajui. Kama ningekuwa na wajua ningekuomba unipe hifadhi hapa nyumbani kwako. Nitajuaje sasa kama wapo mkoani je? Mkoa gani sasa na wewe Teresia? Ndiyo, ninakuuliza. Siwajui kwanza, sina kumbukumbu kama nilikuwa nao katika maisha yangu. Stella, hivi unayoniambia unamaanisha kweli ama unanitania? Teresia, tangu lini nimeanza utani na wewe? Hata mimi nashangaa. Huo ndio kweli, nilimwambia Teresia. Hilo lilikuwa ni jambo ambalo kwa mtu yeyote yule lisingeweza kumuingia akilini mwake hata kidogo. Mfano wake ni sawasawa na mtu uamke asubuhi, halafu ulisahau jina lako. Hilo ni jambo lisilowezekana kwa mtu wa kawaida. Kwa muda huo ambao nilikuwa nikizungumza na Teresia, naweza kusema alihisi labda nilikuwa nimechanganyikiwa kutokana na maswahibu yaliyonipata. Hivyo aliniacha kwa muda wa siku 3, ndipo hapo akaja kuniuliza tena kuhusu wazazi wangu. Jibu langu lilikuwa ni lile lile kwamba sikukumbuka kama niliwahi kuwa nao katika maisha yangu. Hilo lilizidi kumshangaza mno. Teresia, mbona kama huniamini hivi? Niliamua kumuuliza. Sio sikuamini Stella. Kwa mambo unayonieleza kiukweli hayaniingia akilini hata kidogo. Tuachane na hayo shoga yangu. Halafu kuna kitu naomba unisaidie. Ehe, kitu gani hicho? Nataka kutoa mimba. Unataka kutoa mimba? Ndiyo, mbona umeshtuka hivyo? Kwani una mimba? Ndiyo, tena ina miezi 4. Stella, abe? Una mimba ya miezi 4? Ndiyo. Mbona tumbo lako halionyeshi kama una mimba? Sasa wewe unashangaa tumbo langu kutoonyesha kama nina mimba? Mbona huulizi muhusika ni nani? Haya, ni nani? Ni ya Msukule. Msukule? Ndiyo. Kivipi? Kwani ukisikia msukule unaelewa nini? Msukule huu huu ninaojua mimi, kwamba mtu amekufa lakini kiuchawi uchawi anakuwa amegeuzwa msukule. Ndiyo, huo huo. Nilikuwa nafanyishwa nao mapenzi bila kujua. Yesu wangu, alishangaa Teresia.
Mambo niliyokuwa nikimweleza Teresia kwa wakati huo yalikuwa ni ya kustajabisha sana. Nilipomwambia kwamba nilibeba mimba ya msukule, hiyo yote ilitosha kumwambia nilikuwa katika kifungo cha nguvu za giza, na hivyo nilihitaji msaada ili niweze kufunguliwa katika kifungo hicho cha mateso. Stella, hivi unajua kuwa haupo sawa? Aliniambia Teresia. Sipo sawa kivipi? Wewe unajiona upo sawa, lakini ukweli ni kwamba haupo sawa kabisa. Sipo sawa, sasa nipoje? Unahitaji kufanyiwa maombi haraka sana, aliniambia Teresia huku akinipa ushauri huo. Hapa ngoja nikwambie kitu msikilizaji ambacho hukifahamu. Japokuwa nilitoroka katika ile nyumba na kuacha kila kitu, huku nikikubali kuanza upya katika maisha yangu, lakini bado mauzauza yaliendelea kuniandama kila kukicha. Siku hiyo ambayo Teresia aliniambia nahitaji kufanyiwa maombi haraka sana, usiku wake niliota ndoto kwamba nilikuwa nimekufa na watu walikuwa kinipeleka makaburini kunizika. Mara ghafla nilishtuka kutoka usingizini. Jasho lilikuwa likinitoka sana. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yakidunda kupita kawaida huku mwili wangu ukisisimka sana. Niliangalia saa ya ukutani ilionyesha muda huo ilikuwa ni saa 8 usiku. Nilipochungulia nje, giza totoro lilikuwa limetawala kwa wakati huo. Nilikaa kitandani huku picha kamili ya ndoto hiyo niliyoiota ikianza kunijia kichwani mwangu. Nilikumbuka kila kitu kilichokuwa kimetokea, kuanzia nilipokufa mpaka pale nilipokuwa nikipelekwa makaburini kuzikwa, huku nikiwa sifahamu kitu kilichokuwa kimetokea. Mara macho yangu yakaanza kuwa mazito. Muda huo sikuweza kufahamu ni nini kilitokea mpaka kusababisha hali hiyo, lakini ghafla nikajikuta nipo ndani ya chumba kimoja, huku nikiwa najiuliza maswali kwamba mahali hapo nilifikaje. Mbele yangu alisimama mama mwenye nyumba wangu. Stella, Stella, Stella! Nilikwambia ninakudai kiumbe changu, ukajifanya mjanja ukanikimbia. Ona sasa mbio zako zimeisha ukingoni Stella, aliniambia huku akinicheka. Sauti ya kicheko chake kilikuwa kikijirudia rudia masikioni mwangu kama vile sauti ya mwangwi. Naomba unisamehe, nilimwambia huku nikiogopa sana. Siwezi kukusamehe Stella. Siwezi tena kukusamehe Stella. Aliponiambia hivyo katika hali ya kushangaza, nikashikwa na uchungu. Nilipiga kelele nyingi za kuomba msaada, lakini mama mwenye nyumba wangu alibaki akiniangalia huku akicheka mpaka pale ambapo nilikumbwa na usingizi mzito. Sikujua ni kitu gani kiliendelea. Nilipokuja kupata fahamu, nikajikuta niko ndani ya chumba changu kile nilichopanga Sinza. Ndani humo sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi sana. Ile kutazama huku na kule, ndipo hapo nilishangaa kumuona Groli. Nilimuita lakini hakusikia wala kuonyesha ishara yoyote kwamba alisikia kwa wakati huo. Wakati niking'ang'ana kumuita, mara mama mwenye nyumba wangu aliingia. Usijisumbue kumuita, huyo ni msukule, hawezi kukusikia, aliniambia, kisha akaendelea. Nasubiria muda wako ufike na wewe nikufanye msukule kama wenzako. Muda wangu ufike? Ndiyo. Kivipi? Nasubiria uzikwe kwanza, aliniambia huku akimaanisha kwamba kwa wakati huo nilikuwa nimekufa. Hata hivyo sikutaka kuamini.
Huo ndio ulikuwa ukweli kwamba nilikuwa nimekufa kwa wakati huo, lakini katika hali ya kustajabisha. Kumbe kulikuwa kuna nguvu mbili zilizokuwa zinashindana. Sikufahamu lolote lile mpaka pale ambapo nilizinduka na kujikuta nipo kanisani. Muda huo mchungaji alikuwa akiniombea. Kiukweli nilishangaa sana. Nilijiuliza maswali mengi sana, ilikuwaje mpaka nikafika kanisani hapo. Na wakati mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa katika kile chumba cha misukule. Pole sana binti. Mungu ametenda muujiza mkubwa sana katika maisha yako, aliniambia mchungaji, kisha akanyamaza kwa muda kiasi cha kumeza fundo moja la mate, halafu akaendelea kuniambia, ulikuwa umelala usingizi wa kifo, na kama sio huyu rafiki yako kukuleta kwenye maombi, sidhani kama ungekuwa hai. Aliponiambia hivyo ndipo hapo kumbukumbu zikaanza kurejea kichwani mwangu, na nikawakumbuka wazazi wangu pamoja na ndugu zangu wote. Kwa uwezo wa Mungu, mama mwenye nyumba wangu alikuja kanisani hapo akatubu dhambi zake. Lilikuwa ni jambo la kushangaza sana, ambalo lilimwacha kila muumini wa kanisa hilo mdomo wazi. Hakukuwa kuna mtu ambaye alitaka kuamini hilo hata kidogo. Na huo ndio mkasa ulionisibu kipindi nilipopanga chumba cha misukule bila kujua. Na hapa nilichokuwa najaribu kukwambia ndugu msikilizaji muda wote huo ni kwamba uchawi upo. Unachotakiwa kukifanya ni kumtanguliza Mungu mahali popote pale. Laiti kama ningemtanguliza Mungu, sidhani kama yote haya yangenitokea. Japokuwa kwa sasa imebakia kuwa simulizi tu, ambayo ningependa isimuliwe kizazi hadi kizazi. Hivyo naomba ujifunze kitu kupitia mkasa wangu. Msikilizaji, na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Umeandikwa na Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu Kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.